إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukafika tena katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ndiyo ya mwisho katika mwezi huu wa Rajab, mwezi mtukufu, Ijumaa ambayo hatutarajii tena kuipata katika maisha yetu yote, na hata kama itafikia tena kuwa Rajab na Ijumaa yake kama hii, basi haitokuwa hii, itakuwa hiyo ni nyingine. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe makosa yetu, atuongoze, atubarikie katika miezi hii ya Rajab na Shaabani, na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tufunge kwa salama salimini tukiwa na afya njema. Awarehemu wazazi wetu waliotangulia na ndugu zetu na jamaa zetu, na awape nafuu wagonjwa wote ambao wana matatizo ya aina tofauti tofauti. Ndugu zangu, ikiwa tena leo ni siku ya Ijumaa, siku ya kheri, siku ambayo tunatakiwa tukumbushane katika kuyafuata mambo mengi ya kheri, ikiwemo kuzidisha katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusoma Suratul Kahfi na mengi mfano wa hayo, ikiwemo kuomba dua mara kwa mara ili Allah atukubalie tukiafikiwa na wakati ule wa kukubaliwa. Ndugu zangu, leo nimeombwa kuzungumza neno moja gumu sana sana. Neno lenyewe mwombaji ameniomba nizungumze ni kwa nini wanandoa huwa wanazini. Kwa nini mtu una mume wako au una mke wako au una wake zako, kisha unarudi unatoka unaenda kufanya uchafu, unafanya zinaa. Hili ndilo jambo ambalo nimeombwa nilizungumze. Nitajaribu japo kwa uchache sana, kwa sababu ni jambo moja zito sana ambalo linataka waliobobea katika ilmu kulizungumza na kufahamika na kutoa fatwa katika mambo mazito kama haya. Lakini tutajaribu kuzungumza tu machache ambayo yanatokana na wanachuoni wetu kuona kwamba zile sababu ambazo wamezizungumza, basi na sisi tutajaribu kugusagusa katika maeneo yale. Lakini kabla ya kuzungumza maneno haya, ndugu zangu, napenda sana kuzungumza maneno mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, hili nawakumbusha kina dada, kina mama, ndugu zetu, wanawake, wake zetu, ya kwamba tulionayo ni mwisho wa Rajab, kilichobaki ni Shaabani kuingia Ramadhani. Na mara nyingi sana kina mama wanakuwa ni watu ambao hawakamilishi kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii ni kutokana na maumbile walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupata siku zao. Hii inawapelekea baadhi ya siku kwamba wao hawakufunga. Lakini ndugu zangu, yatakiwa tufahamu kwamba Ramadhani ni moja kati ya nguzo tano za dini ya Kiislamu, na ni lazima mtu kufunga mwezi wa Ramadhani. Na usitafute visababu ambavyo havina maana vikakupelekea wewe ukaacha kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu dini haichaguliwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonya watu katika Qur'an, akawaambia hivi, nyinyi mnafuata baadhi ya mambo mnayoyataka na mkayaacha msiyoyataka. Na Mwenyezi Mungu akaahidi adhabu kali sana atawapa wale ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu kina dada, wale ambao kwa bahati mbaya walikuwa hawakufunga Ramadhani iliyopita, wahakikishe wanakitumia kipindi hiki cha mwisho cha mwezi wa Shaabani kulipa madeni yao waliokuwa nayo. Na hata baadhi ya wanaume waliokuwa wagonjwa wamepata nafuu, wahakikishe kwamba wanatumia kipindi hiki katika kulipa madeni yao. Na pia wale ambao wanaendelea kuwa wagonjwa wahakikishe kwamba watu wao wanalifahamu hili, ili kesho na kesho kutwa kama Mwenyezi Mungu atawahiari, wahakikishe kwamba watalipiwa, kwa sababu hili ni deni mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa. Lakini baada ya hilo pia napenda sana kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba tujaribuni kwa kiasi tunachoweza kufanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika maandalizi bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiepusha na dhambi. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia kuhusu miezi mitukufu, alituambia wala msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Ukitizama kauli hii utaona kwamba katika mwezi huu wa Rajab watu wengi sana wamekazana katika kufunga, katika kusoma Qur'ani, kutoa masadaka, kufanya hivi na hivi na hivi. Fabihi wa neema, ni mambo mazuri mtu kufanya ibadati katika miezi mitukufu, lakini kinachotakiwa haswa ni kuacha mambo mabaya. Waweza ukawa wewe unafunga, waweza ukawa wewe unasoma, unaweza ukawa wewe unafanya hivi, lakini kama huachi mambo mabaya utakuwa umeingia katika wale watu waliowasema Mwenyezi Mungu kwamba msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Ndugu zangu, tujitayarishe kwa Ramadhani kwa kuacha mambo yote maovu kuanzia sasa na kujiandaa kufanya mema, ili tukifika wakati wa Ramadhani. Sisi tumezoea kuona mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. Hapana, toba ni wakati wowote. Sasa hivi tunatakiwa tufanye toba, tuache mabaya, ili ikiingia Ramadhani tuifanye Ramadhani yetu, tuifunge Ramadhani yetu tukiwa wasafi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu yetu. Lazima tujiandae kwa kuwa wacha Mungu. Ramadhani kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuletea Ramadhani ili tupate kuwa wacha Mungu. Sasa ucha Mungu ataka maandalizi, hauendewi tu hivi hivi. Baada ya utangulizi huo, ndugu zangu, kama tulivyozungumza mwanzo ni kwamba tutajaribu kuzungumza ni kwa nini wanandoa wanazini hali ya kuwa mtu ana mke au ana wake au ana mume. Ndugu zangu, jambo kubwa la kwanza, awe mwanandoa au asiwe mwanandoa, ni kitu gani kinachowapelekea watu kuzini? Ni kwa sababu watu wameshindwa kutafsiri mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza zina, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukanya akatuambia, wala taqrabu zina innahu kana fahishata wasaat sabila. Ndugu zangu, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia musiikaribie zina, kwani hakika hii zina ni uchafu na njia ya upotofu, njia ya upotevu. Ndugu zangu, sisi leo hebu tuchukue kwenye akili zetu, ni kitu gani kinachokufanya wewe binadamu ukakiona kinyesi, ukayaona mavi, tuzungumze lugha ya wazi, halafu ukayaepuka wewe, ukaona huu ni uchafu, ukauona mkojo ukaona huu ni uchafu? Ni kwa sababu ya malezi uliokulia nayo, ulivyofundishwa, ulivyoandaliwa, ukaona huu ni uchafu. Lakini kuku anakula, mwanadamu anaweza akatoa kinyesi na kuku akenda akala, mbwa akenda akala, ng'ombe akenda akala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi binadamu, lakad khalaqna linsana fi ahsani takwim, mwanadamu ameumbwa katika umbile zuri sana. Sababu ikiwa ni kichwa wanyama wanacho, ikiwa ni ubongo wanyama wanao, macho wanyama wanayo, pua wanyama wanayo, mdomo wanyama wanao, lakini moyo wanyama wanao. Lakini tofauti yetu sisi tumeumbwa katika umbile zuri, walakad karramna bani adam, wametukuzwa wanadamu. Yani mwanadamu atatizama, ataona hiki ni kinyesi, hii ni barabara nisivuke, mimi nitagongwa na gari. Ataona kwamba hiki ni kitu cha hatari nisikiendee. Lakini mnyama haoni, macho anayo hayaoni, pua anayo hasikii harufu kwamba hiki ni kinyesi, mdomo anao lakini ladha ya kuona kwamba huu ni uchafu hana, yeye anakula. Akili anayo lakini hafikirii. Na usiseme kwamba mnyama hana akili, anayo akili. Hebu nenda kwa kuku au kwa ng'ombe kamfuate mwanae, Ikiwa wewe wataka kumfuata kuku kifaranga chake atatoka mbio aje apigane na wewe binadamu. Wacha sijui kusema mwewe, wewe binadamu ukifuata kifaranga chake atakufuata akupige. Huyu ana akili ya kujua huyu ni mwanangu. Sasa wanyama akili zao ni zile walizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tuna akili general. Sasa tatizo kubwa katika masuala haya ya uzinifu, wale ambao watu wanauendea uzinifu ni kwa sababu hawajaweza kutafsiri neno fahisha, uchafu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliyetuumba na akatuwekea wazi kila kitu. Pale tulipokuwa tumeharamishiwa sijui maiti, tumeharamishiwa ulevi, tumeharamishiwa kamari, tumeharamishiwa hivi, tumeharamishiwa hivi vitu tumevifahamu kwa sababu tumeharamishiwa. Lakini hatuja kuwa tayari kufahamu kwamba zina ni uchafu. Maana yake ni kwamba wewe ukienda kwenye uzinifu, wewe na anayekula damu, anayekula kinyesi, anaye hivi, hamna tofauti. Nyote mnaingia kwenye kutumia vitu vichafu. Sasa ni lazima, jambo la kwanza, kila mtu ambaye anajitambua katika Uislamu wake alifahamu hili ya kwamba zinaa ni uchafu, na ajue kwamba anapokwenda kufanya uzinifu anakwenda kwenye kufanya uchafu. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwanzo tu wa mazungumzo yetu haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri, atupe uhai, atupe afya, tufike Ijumaa nyingine tutaendelea na mazungumzo haya. Mwenyezi Mungu atutilie taufik. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha wa anta nasruha wa hafidhaha ala man walaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.